Tumepokea vikombe vya ushindi wa kwanza, vikombe 8 katika kuchakata timu ambayo itaenda kuwakilisha mkoa wetu wa Arusha, timu ya UMITASHUMTA. Rai yangu mimi kwa vijana wetu hii, kwanza ni washukuru sana kwa kuweza kuiheshimisha halmashauri yetu na wilaya yetu ya Arumeru, lakini pia niwakumbushe huko wanakoenda kuwakilisha mkoa. Taratibu ni ule ule tu kwamba wanatakiwa kabisa kwanza nidhamu. Nidhamu katika michezo ndiyo jambo la kwanza kama nilivyowasisitizia awali, lakini pia wanatakiwa wakumbuke muda wa kupumzika, muda mwafaka ule wa kufanya mazoezi, kusikiliza maelekezo ya walimu, ina maana makocha wetu wa timu zote hizi, kuhakikisha kwamba wanazingatia maelekezo ya walimu kwa sababu ndiyo chachu ya ushindi. Kingine, morali ya wao kujua kwamba wao ni washindi na hawaendi kushiriki, wanaenda kule kwenda kushinda moja kwa moja. Lakini kingine niwapongeze sana kwa walimu wetu, lakini pia makocha wetu kwa kuweza kuwaandaa vijana. Arusha DC ni kama slogani yetu inavyosema kwamba Arusha DC ushindi ni jadi yetu, na ushindi ni jadi yetu sio tu katika michezo, ni katika taaluma na michezo. Tumeonekana tukifanya vizuri kwa muda mrefu, sio kwa mwaka mmoja mmoja, muda wote tunakuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo Arusha DC ushindi ni jadi yetu, jadi yetu ni ushindi.
Mashindano ya UMITASHUMTA yamefanyika kuanzia ngazi ya shule, kata, cluster hadi wilaya. Tunavyo vitalu vitano vya michezo ambavyo vimepelekea sisi kufanya vizuri katika mashindano haya na kuchukua ubingwa wa mkoa. Zaidi ya hapo, wanafunzi 47 kati ya 120 wamechaguliwa kwenda kushiriki ngazi ya taifa. Arusha DC tuna mpango mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji vya watoto kupitia vitalu vyetu vya michezo. Vitalu vyetu vya michezo ni shule maalum ambazo tumezipanga na zina walimu maalum kwa ajili ya kufundisha michezo. Hivyo kupata ubingwa huu sio kwa kubahatisha, tumejipanga na mwaka kesho tunaendelea.
Katika mpira wa miguu wavulana, mpira wa miguu wasichana, washindi wa kwanza pia kwenye netball, mpira wa wavu wavulana, lakini wameweza kushinda kwenye fani za ndani kwa maana ya ngoma na kwaya, washindi wa kwanza. Kwenye nafasi ya pili tumekuwa washindi wa pili kwenye goalball. Hii ni mpira kwa wale watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia tumekuwa washindi wa tatu kwenye goalball wasichana. Kwenye riadha tumekuwa washindi wa kwanza kwa maana tumepata medali ya dhahabu katika mita 100 na mita 200. Huyu ni kijana wetu kutoka shule ya msingi Musa. Timu yetu inaondoka leo kuelekea Tabora kwa sababu mashindano yanaanza kesho katika ngazi ya taifa.
Siri ya ushindi ni kuwa na umoja pia na nidhamu. Yote haya tumeyatekeleza kwa pamoja na kwa mshikamano, ndio maana kwa sasa hivi tunajigamba kwamba tunaenda kufanya makubwa zaidi huko Tabora.
Kwanza sisi mkurugenzi alitupa motisha ya kwenda kushinda. Kwanza motisha ya kuwa na nidhamu, motisha ya kuwa na utii, na sisi tulitii, tukaenda kule tukawa na motisha na sisi pia tukaleta ushindi.